Kwa jambo hili nafikiri ni hatua kubwa. Sasa tumebaki na eneo lingine pale la Windini, na soko la Windini, na lenyewe tujitahidi tupate mwekezaji. Haya maeneo kukaa hivi ni hasara. Kwa hiyo ni ile eneo kupata mwekezaji na wawekezaji wa uhakika kufanya mambo haya makubwa, ambapo baada ya miaka 10 halmashauri itaanza kupata fedha itaingia serikalini. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru sana kwa kupigania kupata mwekezaji. Hili ni jambo zuri. Kwenye serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kazi kama hizi ndio inatakiwa kuwa na watu kama nyinyi wabunifu, mchape kazi vizuri ili mambo yaweze kwenda vizuri. Baada ya kusema hayo, sisi tunasubiri tu, kwa sababu kama mwekezaji ataanza kufanya kazi hapa, tuna imani kubwa baada ya miaka 10 halmashauri itakuwa inaingiza fedha nyingi kupitia mradi huu. Na kama ameshaanza kulipwa hata kabla yeye hajamaliza, maana yake tayari ameshaanza kunufaika na mradi huu. Kwa hiyo imani yetu ni kubwa kwamba jiji litaendelea kuongeza mapato mengi, na niseme tu kwamba muendelee kubuni miradi mingine. Yaani tuige hata wengine majiji, tusiogope kuiga, kwa sababu wanasema kujifunza ni kupata uzoefu na elimu zaidi. Mnaenda kujifunza huko mnarudi. Tuendelee kubuni miradi mingine mingi ili jiji liendelee kuingiza mapato mengi ya kutosha. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tuendelee kuwa bega kwa bega na nyinyi ili tuweze kufanikisha mambo haya ya kimaendeleo katika jiji letu la Mbeya. Baada ya kusema hayo basi tuwashukuru, tutakiane majukumu mema, twende kwenye mradi mwingine sasa.
Tunashukuru sana, karibuni sana, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Tunaenda kula.